Leseni kidigitali kwa kupitia mfumo wa TAUSI kwa kuanzia upande wa bili, risiti hadi kutoa leseni. Na kwa kuwakilisha tumemwita mfanyabiashara mmoja kwa niaba ya wengine ili uweze kumkabidhi, ikiwa ni njia ya kuonyesha tumeanza zoezi hili rasmi. Kwa hiyo naomba nikukabidhi, hii hapa ni bili, lakini pia hii hapa ni risiti ya mteja na hii hapa ni leseni yake ambayo imetoka kupitia mfumo wa TAUSI.
Akishalipia. Okay. Basi mimi niwapongeze kitengo cha biashara na uhasibu kwa kazi nzuri ambayo mmeianza ya ambayo inatupelekea sasa tuendane na matakwa ya serikali kwamba leseni zote kuanzia saa hizi hatuandiki tena leseni za makaratasi. Leseni zote tunatoa kwa njia ya ki-electronic dijitali kama ulivyosema. Kwa hiyo kwa kipekee tuendelee pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutuwezesha kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri. Basi naomba nimkabidhi kwa niaba ya wafanyabiashara wengine. Karibu sana.
Halmashauri ya Wilaya Kakonko tumeanza kutoa leseni kwa kutumia mfumo wa TAUSI. Leseni hizi ni za kidigitali, ni zinafanana na zile leseni za BRELA, kwa maana kwamba hatutatumia tena leseni za kuandika kwa mkono. Leseni hizi zitaprintiwa moja kwa moja kutoka kwenye mfumo wa TAUSI. TAUSI ni nzuri zaidi kwa sababu kwanza ni rahisi kuitumia, lakini pia haina mambo mengi, na ndio maana ni rahisi hata mteja kuomba leseni yake yeye mwenyewe na kuomba vibali vingine vyovyote yeye mwenyewe, tofauti na ule mfumo wa LGRCIS ambao tulikuwa tunautumia. Ilikuwa ni sisi tu maafisa biashara ndio ambao tunafanya kila kitu, lakini huu wa TAUSI mteja mwenyewe anaweza kuomba. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wachangamkie fursa hii, kwa maana kwamba waweze kujisajili. Kikubwa zaidi waje na namba zao za NIDA, na wale wenye biashara waje na mikataba yao ya upangishaji kwenye maeneo yao ya biashara.
Kwanza nitoe pongezi kwa watu wa TAMISEMI kwa sababu mfumo ni wa wazawa, wameamua kukaa chini na kutengeneza mfumo tofauti na ule wa LGRCIS. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha huu mfumo wa TAUSI ambao unafanya vizuri sana hasa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kakonko. Ni mfumo ambao umetusaidia kwa mwaka huu wa fedha. Bajeti yetu ilikuwa milioni 690, lakini mpaka sasa hivi tumeshakusanya milioni 800. Kwa hiyo kuna karibia milioni 100 plus. Na najua mafanikio hayo yote au nyongeza hiyo yote kwenye bajeti yetu ya on source ni kwa sababu ya umadhubuti wa mfumo huu wa TAUSI. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwa kweli umeturahisishia na ni mfumo mzuri. Mimi kama afisa mapato nawahamasisha wafanyabiashara wote wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko wawe tayari kwa ajili ya kupokea mfumo na kuutumia. Kwa wale watu wote wapya ambao wataanza leseni kuanzia kipindi hichi, maana yake wataomba moja kwa moja kwenye TAUSI Portal. Kwa hiyo nawahamasisha wao kama wafanyabiashara wawe pamoja na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaiendeleza halmashauri yetu ya wilaya ya Kakonko.
Kwa majina naitwa Laurent Richard, ni mfanyabiashara wa wilaya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Biashara yangu ni uuzaji wa vifaa vya ujenzi, vya maji na vya umeme. Mara nyingi wateja wananipata katika online na wengine wanafikia pale pale dukani. Huu mfumo ni mzuri, pia ni rafiki na unaweza kukata sehemu yoyote pale hata usipokuwa ndani ya wilaya. Nawaambia wafanyabiashara wasiwe na wasiwasi yoyote ile, huu mfumo upokee vizuri, ni mfumo ambao hauna mambo mengi. Ni rahisi kuutumia na unapatikana katika simu ya mkononi.